Mambo vipi? Karibu sana kwenye channel hii hapa ya Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi na unaweza kunicheck kupitia mitandao ya kijamii kama Justin Shedi, JUSTINSHED. Sasa baada ya kusubscribe account hii, tafadhali naomba twende kwenye story ambayo imetukutanisha mimi na wewe leo. Kama tunavyofahamu kwamba lebo ya WCB ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz ina wasanii wengi wa kuimba, na kumekuwa na tetesi mbalimbali kwamba kuna baadhi ya wasanii wataongezeka pale, na moja kati ya wasanii ambao kulikuwa na tetesi kwamba wangeongezeka katika lebo ya WCB ni Young Killer, lakini baadaye zikaja story kwamba inawezekana Nandy naye akawekwa kwenye lebo hiyo hapo, lakini watu waliweza kukanusha. Na hivi karibuni tena tukashuhudia kwamba watu wakisema Navy Kenzo wanaweza wakawa tayari wako WCB, na msanii wa WCB Harmonize alishawahi kuwakaribisha, na wenyewe kupitia interview ambayo tuliiweka hapa hapa Bongo Fasta walikanusha, wakasema wao hawako WCB lakini wanamenejiwa na Salam
Okay, tunaongea na Navy Kenzo ambao sasa hivi wako chini ya WCB, right?
Chini ya Salam.
Chini ya Salam.
No, no, no bro, chini ya WCB.
Hapana.
No.
Tetesi zinazoendelea ni kwamba wanasema kuwa baada ya kuachia hii hapa nyimbo inasemekana kuwa tayari sign ya WCB.
Tuko hatujasema bado.
Hicho tuna ushahidi kwa sababu kwenye Harmonize aliposti akasema kwamba jamani tayari wako usafini, alafu Aiko ka comment pale kwamba
Nilisema nini? Hata sikumbuki. Huyu ndo aliyo
kila kitu ni usafini ni ulisemaje?
Mimi ndo nilitatia chumvi pale. Lakini tukiwa WCB nadhani tamko litatoka kwetu.
itatoka ya kwetu.
Lakini sasa hivi tuko chini ya uongozi au yani tunamenejiwa na Salam.
ambaye pia ni meneja wa Diamond ambaye anahusika tena pale WCB. Kwa hiyo kukawa na mchanganyiko fulani hivi. Lakini hivi sasa kuna tetesi au kuna sintofahamu kuhusiana na msanii ambaye anatamba na nyimbo yake Labda Nizikwe pamoja na Tagi Ubavu, Billnass kuweza kusainiwa kwenye lebo ya WCB kama msanii wa kwanza anayefanya mziki wa hip hop au wa kurap kuweza kusainiwa kwenye lebo hiyo hapo. Na hii imetokana na ukaribu wake ambao umeonekana hivi sasa hivi akiwa na watu wa WCB ambao ukaribu huo mwanzo haukuwepo. Billnass amekuwa akionekana sana kwenye matukio ya WCB, kitu ambacho kimewashtua mashabiki wengi waanze kufikiria kwamba inawezekana Billnass anaweza akawepo kwenye process za kuweza kusainiwa kuwa chini ya lebo ya WCB. Na kama tunafahamu kwamba Billnass amekuwa akitoa hit nyingi na hii inawezekana yeye akawa anaendana sana na vile ambavyo WCB wanataka. Na moja kati ya matukio ambayo WCB Billnass alionekana ni kwenye birthday ya Diamond, ambapo alionekana kwenye sherehe, lakini pia kwenye siku ambayo Diamond alikuwa akionyesha nyumba yake mpya pia Billnass alikuwepo. Na tukumbuke kwamba hakuna Diamond hajawahi kufanya kazi na Billnass ambayo imetoka, labda ambazo hazijatoka. Kwa hiyo inawezekana kuna kazi au inawezekana kwamba Billnass anaweza akawa anasainiwa kwenye lebo ya WCB kutokana na yeye kuonekana karibu sana na watu. Na tukumbuke kwamba wasanii ambao waliwahi kuwa wanatetesi za kuweza kusainiwa alikuwepo Young Killer ambaye baadaye alisema yeye anafanya tu kazi na Diamond na hakuna njia ambayo kitu chochote kitakachowafanya watu waamini kwamba amesainiwa mpaka pale atakapotoa yeye tamko hilo au WCB watakapomtangaza. Kwa hiyo nafasi hii ya Billnass kuweza kuwepo WCB inazidi kuongezeka kutokana na kwamba yeye anaonekana akishinda sana na watu wa WCB, hata kwenye video zao, kwenye video na clip ambazo zinasambaa mitandaoni zinamuonyesha Billnass akiwa na Diamond na kwa ukaribu zaidi. So drop comment yako hapo chini kuhusiana na tetesi hizi, na kama unahisi Billnass anafaa kuwepo Wasafi, unaweza ukatoa comment yako pia. Lakini baada ya hapo usisahau kusubscribe channel hii hapa, lakini pia kunicheck kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Justin Shedi, JUSTINSHED, kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. So ciao.